Mimi naitwa wakili Cedric Allen Mbunda, ni wakili wa mlalamikiwa katika shauri hili hapa, na leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa maana shauri lilikuwa linasikilizwa na Mheshimiwa Kisheni ambaye amekuwa promoted, amekuwa in charge wa mkoa, hivyo kahamishwa kutoka kwenye mahakama hii hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri assignment ya faili nani kapangiwa, lakini bahati nzuri leo tumefika, tumegundua shauri limepangiwa kwa Mheshimiwa Tungaraja. Kwa bahati mbaya mteja wangu mlalamikiwa hakuweza kufika mbele ya mahakama hii kwa kuwa kapata hudhuru wa afya kidogo, afya yake haijawa sawa, na tarehe ijayo ambayo mahakama imepanga, naamini mteja wangu atakuwepo na tutaendelea kusikiliza shauri hili. Shauri hili mbele ya mahakama in fact ni complaint ambayo imeletwa, na complaint hiyo ikishathibitika ndipo hati ya mashtaka itaandaliwa kwa mteja wangu. Sasa hivi ni complaint tu ambayo iko mbele ya mahakama. Upande wa mlalamikaji leo walikuwa wanaomba mteja wetu awe arrested aweze kuja mahakamani regardless kwamba anaumwa, lakini sisi tumeomba mahakama ipange tarehe nyingine ili mteja afike. Baada ya mabishano mawakili sisi, mahakama imepanga tarehe ya kutoa uamuzi kwa maombi ya mawakili wa mlalamikaji kwamba aidha itoe oda ya kuarrest au ipange tarehe nyingine. Kwa tarehe inayokuja ni kwa ajili ya maamuzi. Ni hayo tu. Mwenye duty ya kufungua mashauri ya jinai ni DPP, ni mkurugenzi wa mashtaka, ndio mwenye duty.
Sema duty, mtu wa kawaida layman anaelewaje?
Nikiona neno duty niseme mwenye jukumu halisi la kufungua kesi ya majinai ni DPP. Lakini sheria sasa imeweka wazi kwamba hata mtu binafsi anao uwezo wa kufungua shauri la jinai dhidi ya mtu yoyote yule, ili mradi tu akidhi vigezo. Hivyo vigezo we can say kwamba ni pamoja na kuomba leave, kuomba ridhaa ya mahakama, naomba nifungue shtaka la jinai dhidi ya mtu. Kwa hiyo maombi yaliyoko mbele ya mahakama ni kwamba wakili Madeleke na mteja wake wanaomba hiyo. Baada ya kusikilizwa, wakishasikilizwa, wakipata hiyo leave, then shauri la jinai litafunguliwa dhidi ya mteja wangu. Kwa hiyo baada ya maamuzi tutapanga tarehe ya kusikiliza, tutasikiliza maombi yao, wakiweza kukidhi vigezo mahakama itawapa, wakishindwa mahakama inaweza isiwape pia. Sasa mahakama ndio itaamua.